وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه. معنى الحديث الثالث عشر. Kiendelea na hadithi ya 13 katika hadithi za kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya. Hadithi hii ameipokea Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Abi Hamza ambaye ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ni sahaba maarufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa ni khadimu Rasulillah, mtumwa, maanake anamtumikia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Historia yake ni ndefu katika maisha yake. Baba yake alikuwa ni katika watu wa Madina, lakini lamma qadima an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-Madina, pindi alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, haraba Maliku Abu Anas min al-Madina. Malik ambaye ni baba wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu alikimbia kutoka katika mji wa Madina, liannahu kana yabghadhu ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alikuwa akimchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faharaba ila Sham wa mata hunaka kafiran, akakimbilia katika mji wa Sham na akafa Shamu ilhali ni kafiri. Lakini Anas kana tiflan saghira, Anas kipindi hiko alikuwa ni mtoto mdogo sana. Ummuhu, mama yake Anas, jaat bihi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja na Anas kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha Anas yakhdumuk, huyu ni Anas nimekuletea kama zawadi akutumikie katika maisha yako ya Rasulallah. Taqabbalathu an-nabii sallallahu alayhi wasallam au qabilahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamkubali Anas. Kwa hiyo Anas akapata bahati ya kuwa chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akimhudumia ndani ya miaka 10 katika maisha yake. Fahaza fadilatan adhima, akapata ubora mkubwa sana Anas bin Malik kwa kule kuamiliana kwake na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu kubwa ya umri wake. Lakini Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni katika wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ambayo tunaisoma hivi sasa, hadithi ya 13 ya kitabu chetu hichi. Anas anasemaje katika hadithi hii? Anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika yale ambayo nimeyasikia kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, anasema la yu'minu ahadukum, hawi mkamilifu wa imani mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, kile ambacho yeye anakipenda kwenye nafsi yake. Na haya ndiyo maisha ya Waislamu. Waislamu wanapendeleana kheri katika maisha yao. Muislamu unatakiwa uumie kwa lile jambo ambalo litakalo msibu na kumpata Muislamu mwenzako, na unatakiwa ufurahi pale anapofurahi Muislamu mwenzako. Tuyaangalie maisha ya masahaba ridwanullahi alaihim wa Madina na masahaba wa Makka, Muhajiruna wal Ansar, maisha yao yalikuwaje? Allah aliyasifu katika Qur'ani mpaka akafikia kusema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wakiwapendelea kheri mno ndugu zao katika mambo ambayo wao wenyewe walikuwa wanayatamani katika nafsi zao, lakini unakuta wanajinyima wao, wanawapendelea ndugu zao watu wa Maka. Huu ni udugu wa kweli kabisa wa Kiislamu, na ndiyo mapenzi ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Kwa hiyo tufanyie kazi na saa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tufahamu yeyote yule ambaye anayetaka imani yake ikamilike, iwe kubwa, awe ni katika watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima awapendelee ndugu zake kheri katika maisha yake. Naktafi bihadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.